Anyway, sasa naona kama muda umeenda, tungefuatilia yale masuala ya vyumba tujue tunafanyaje.
Wewe nenda katafute chumba uniambie.
Sikiza mjomba, sawa eh? Hapa ni kwangu mimi. Huwezi tu ukakaa ukarelax. Sio, umenielewa? Hapa tunatoka tunaenda tafuta vyumba.
Ni kweli hapa ni kwako, lakini wewe na mimi nani mwenye hela?
Wewe na mimi nani mwenye nyumba?
Wewe huli bila mimi.
Anataka vyumba vya kukaa ni nani?
Kwa sababu wewe kazi yako ni udalali, umeona?
Mimi nikikaa kwangu hapa wewe utapata wapi chumba?
Sasa wewe usipoenda kutafuta chumba utakula. Wewe katafute chumba uniambie, nikulipe hela yako unayotaka, mimi niache niangalie TV. Kwanza tamthilia nzuri ile ninaoangalia pale.
Ah. Kwa hizo ndo jeuri zako. Nimekuweka kwangu na jeuri pia unazo.
So hivyo, wewe katafute chumba bro, mbona uelewi? Wewe si wataka pesa? Eh? Mimi nina pesa wewe. Kama unataka pesa, nenda katafute chumba, ukija unaniambia bwana nimetafuta chumba nimepata, ninahama. Tatizo liko wapi?
Ala. Sawa, subiri kutafutie chumba.
Unafikiri mimi nitaishi milele hapa?
Ah, wewe unataka chumba? Wewe utafutie chumba.
Katafute chumba bana, tusumbuane sasa hivi. Nenda katafute chumba.
Wewe si jeuri?
Sio jeuri, wewe dalali ndio kazi yako, huli bila kutafuta chumba.
Sawa. Nakutafutia chumba?
Katafute.
Ah, mke wangu. Mimi ndo natoka, naona mida mida hii nielekee kwenye harakati.
Nenda.
Sasa mke wangu, mbona unajibu hivyo?
Sasa nataka nikujibuje, usiende au?
Ah, nitegemea utajibu kwa mahaba, sura ionyeshe tabasamu. Sura yako imekosa nuru kabisa.
Wewe unaenda kutafuta chumba kwa ajili ya mpumbavu mwezio? Nenda, mimi nimemchoka, simtaki, nenda.
Kwa hiyo tayari mimi nishakuwa mpumbavu.
Unasemaje?
Unajua, yani ingekuwa ni mimi, wewe ungekaa ndani. Yani wewe ingekuwa ni kula, kwenda, kuzaa. Yani wewe ndo kazi yako. Na si unajua mimi niko, yani niko fresh, yani nina hela. Mimi nina hela. Mimi nina hela. Yani benki zote dunia nzima zinanijua mimi nani.
Hivyo unajua wewe ni lana?
Mimi lana.
Lana. Mama yako asingekuzaa wewe kutoa takataka kama wewe mbovu. Yaani angekufa.
Relax, relax mlembo. Kwanza lete fagio nikupokee nikusaidie kufagia fagia. Yaani lakini unajua nini? Mimi nakupenda sana mwanamke.
Wewe. Wewe naomba ujiangalie. Up and down, up and down. Unaweza kushika mimi?
Mimi nimefall in love kwako. Yaani nakupenda kutoka hapa kwenye moyo. Yaani kwenye moyo pia umepita. Yaani kwenye moyo pia umepita.
Yaani wewe na kunguni. Kunguni na nafuu naipenda. Naweza nikaishi nayo. Lakini sio wewe. Hivi unajijua kweli wewe? Unajitambua kweli wewe? Hivi umeokotwa wapi? Hebu niambie ulipookotwa mpaka huelewi.
Da, tena msichana wewe. Da. Msichana.
Hey. Nimekwambiaje? Usisubutu Kuniwekea fangasi zako kwenye mwili wangu. Umenielewa? Sawa? Tena naomba ukome, ukome, ukome kama ulivyokoma kuzaliwa. Sawa eh? Pumbavu lana.
Lakini mimi mtoto wa kiume nafagiaje? Makame vipi?
Bwana poa.
Na sikuelewi kabisa ndugu yangu, vipi? Mbona ni mawazo huko kwenye mawazo vipi? Sasa sikuelewi kabisa. Nini kimekusibu ndugu yangu?
Unajua nimepata mteja alikuwa anahitaji chumba. Lakini sasa huyo mteja anahitaji chumba, iko chumba hiyo design nimetafuta na Tanga nzima hii nimeikosa.
Anahitaji chumba cha design gani yani kiufupi? Design gani anahitaji yeye?
Yaani yeye chumba anachokihitaji ndani kuwe na gypsum, kuwe na swimming pool, kuwe na choo cha ndani, kuwe ni kila kitu.
Kwa shilingi ngapi?
Anataka kwa 30,000.
30,000?
Yaani hivyo vitu vyote kwa 30,000.
30,000, 30,000.
Ndio, kwa hiyo nimezunguka naye we mpaka mwishowe kichwa kina basti, nimekaa tu hapa sina mawazo yoyote.
Anatokea wapi mteja tuseme? Yeye anatokea wapi? Yaani ikoje pia?
Huyu mteja huyu sijui anatokea wapi, lakini anaonekana ana pesa.
Ana pesa.
Ana hela.
Hela nazo huyo.
Alafu mimi sitaki nikose hela zake.
Kwa tuseme Kenya hapa yuko fresh tu.
Yaani jinsi unavyomuona kwanza handsome, ana macheni, sijui kavaa nini, buti fresh.
Yaani tuseme kifupi bisho bisho fulani hivi yani. Bisho yani.
Bisho ndiye ambaye anaumiza kichwa.
Ndugu yangu yani tukufanya juu chini, fanya juu chini upate chumba anachohitaji yeye.
Yaani nimetafuta Tanga nzima hakuna iko chumba.
Ndio hivyo, usikate tamaa. Usikate tamaa. Fanya juu chini yani upate chumba anachotaka yeye. Alafu ana hivi sasa yuko wapi huyu jamaa?
Huyu jamaa mimi nimemwacha kwangu.
Kwako?
Yaani huyu jamaa nimemwacha kwangu, ndio maana nimekuja hapa nifikirie nipate iko chumba, ila nimemwacha nyumbani sasa hivi.
Nyumbani kwako yuko? Na mkeo?
Mke wangu si yuko hapo nyumbani. Naishi na mke wangu mimi.
Kwa wewe umemwacha mtu kumjua anakotoka. Unavyosema ana vijela, sio na nini? Umemwacha kwako kabisa.
Mimi nimemwamini.
Unajua kinachoendelea kwa kwako? Unajua kinachoendelea kwa kwako? Kwa ila mimi hapa ninachokuambia, fanya juu chini kumuondoa. Nakwambia fanya juu chini kumuondoa.
Itabidi sasa nifanye hivyo.
Kwako kabisa nitamwacha.
Halo. Mi ndo dalali. Chumba. Sasa mimi nipo kwa njia panda kwa Kaeza. Sasa hebu njoo hapa tuonane.
Kwa sasa. Fanya hivyo nilivyokuambia, juu chini.
Poa poa.
Kuona chambua chambua samaki hapa. Yaani hazi yako wewe na urembo wako wewe, mwanamke mzuri anakulisha miji samaki hiyo. Yaani ungekuwa na mimi ungeenjoy, ungekuwa na mimi ungeenjoy, kwa sababu nisingekulisha madude dude hayo ya kazi gani?
Unanichosha.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Umeona? Mimi nikitoa hii yaani utajiri kwako tosha. Nikitoa hichi kimoja. Hichi kimoja kina uwezo wa kununua Harrier, sijui ma iPad, yani acha hayo. Nikitoa viwili unanunua ndege, mtoto mzuri unakuwa unatembea hewani. Eh? Unakuwa unashusha vitu vyako hewani.
Unapendeza kwa mwigizaji.